Lengo langu kubwa kabisa huko jimbo la Ulanga kumsaidia huyu mbunge wetu Salim Alaudin Hashim kufanya mambo ya maji, wananchi wa maji wananchi wa Ulanga wasipate tabu mambo ya maji. Hiyo ndio kazi yangu kubwa kabisa, na tutashukuru huyu Salimu ni mtu ambaye anachukua mambo serious kabisa na atatusaidia.
Maji yani ni shida shida, visima vilikuwa vieleweki eleweki, lakini sasa hivi tukaona bora tuchimbe chimbe angalau tujengee jengee ili tupate maji salama.
Mfadhili huyu ameweza kuwajengea sasa kisima kizuri leo. Unazungumziaje hilo?
Huyu tunamshukuru mno mno mno, tunamshukuru sana. Yaani kitendo ambacho alichokifanya ni cha watu wote wamefurahi, Kichangani nzima tumefurahi, na aendelee na mwendo huo huo kutusaidia.
Tulipata shida ya maji, ilikuwa maji shida. Kila tunapotafuta, kila tunapoendelea na maji, maji kuyapata hakuna. Tunakwenda kunywa kwenye visima kama hivi. Tunashukuru kwa mzee wetu mbunge aliyoweka na mama aliyokuja. Tena tunatoa shukrani, tunamshukuru na diwani. Na vile vile ana moyo na pamoja na wajumbe wake. Kata zake nzima zilikuwa ya pale katika wilaya yake, katika ofisi yake. Natoa shukurani sana. Mimi mzee Chawala wa Kichangani, ni mganga wa asili, ni mbui Chawala. Mbunge mwenyewe ananijua. Mimi nimemaliza hayo, hakuna mengine toka nayo pia.
Sawa sawa.
Kuwa na adha hapa awali, kama unavyoona kuna kisima cha mwanzo kabisa ambacho chenyewe hakina tija yoyote. Wananchi wangu walikuwa wanapata shida ya maji, lakini kwa sababu maji ni muhimu, tulikuwa tunakunywa tu hayo hayo hata kama yalikuwa hayana ubora. Lakini mara baada ya kupatikana huo ufadhili kwa mama Kimetule na kutengeneza hicho kisima, na hatimaye leo mmekuja mmeona hali halisi, maji yanatoka. Sisi wananchi wa Kichangani, pamoja na mimi diwani, na washukuruni sana. Namuomba mama aendelee kuwa na moyo huu. Lakini la pili kabisa muhimu, pamoja na kumshukuru, tuna vijiji viwili Kungua na Idunda vyenyewe kabisa havina maji kwa sasa. Kwa hiyo nimuombe mama anakokwenda huku chochote atakachookota tena kwa jicho la huruma, basi atuangalie tena Kichangani, hasa vijiji viwili hivi Kungua na Idunda, aweze kutusaidia ili tuepukane na adha hii ya maji kwa sasa.
Neno moja kwa mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana, kwani naamini kabisa hizi ni nguvu zake kubwa na yeye ameziongeza humu, hatimaye maji haya kwa sasa tumepata hivyo visima viwili kwenye kijiji cha Kichangani. Kikubwa ni kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa mbunge, haya anayofanya tunayaona na sisi tunaendelea kumuunga mkono kwamba aendelee kufanya zaidi na zaidi. Sisi
Tumeshukuru kwa kupata bomba hili. Asante sana mama kwa msaada wako. Lakini tuna bomba lingine liko kule, yani ni mkombozi, limeharibika tangu mwezi wa 10 mpaka leo hii hatutoi maji. Yani si maji tulikuwa tunatoa Igota.
Changamoto ni nini? Ile limeharibika nini?
Sijui wanasema kigozi, sijui nini, hata hatujui.
Pampu.
Kusaidia bomba hili kwa sababu tulikuwa tunaenda kuchukua maji vijiji jirani. Hapa maji hakuna kabisa kwenye kitongoji chote hicho. Pamoja na kutusaidia bomba hili kwa uhakika sana kwamba litatoboa msimu mzima halina, kwa sababu tulichimba kwa mikono, alikwenda sana chini. Kwa hiyo alichosema kiongozi hapa, tusaidiwe lile bomba la kule ili liweze kutengenezwa ili maji yale yaendelee kutusaidia. Likigoma hili tunaenda kule.
Hiyo imeisha. Wiki hii ijayo mzee, kama 300,000 hiyo zitatoa hata mshahara wangu mzee.
Basi ya kwangu.
Naitwa Mohamed Mohamed Bangi, ni mwenyekiti wa kisima cha sasa. Awali nilikuwa ni mjumbe tu wa kisima cha awali Kindamba huko Mikumbi, lakini sasa changamoto imetupata, kisima kikiharibika, maana yake watu nakunywa maji ya visima. Unaona,
Mwanzoni maji mlikuwa mnapata wapi?
tulikuwa tunapata visimani, baadaye kile cha kule kimeharibika, tukaanza kutumia maji tena, tukarudi tena visimani. Lakini baada ya changamoto hizi ilibidi tuanze kumwomba Mwenyezi Mungu kwa wema, baadaye akapatikana mfadhili kama hivi ndio kisima cha sasa. Sasa hiki tumpata wafadhili hao wale wamesema kwamba wamepata ofa kwenye idara ya maji. Kwa hiyo kisima kile manake kikafikia serikalini. Kule siku tulipeleka maombi yetu mwenyekiti wa kitongoji, kwa sababu alikuwa nasi kwa kweli, alhamdulillah, akafanyia wepesi kwetu, tumekubalika, tukatathmini eneo, ndio tumekuja tukachimba hapa wenyewe kwa mkono, vijana wakajitokeza kwa wingi, Kwa kweli changamoto,
Neno lako moja kwa mfadhili sasa. Unamwambia nini mfadhili huyu?
mfadhili asitukatie tamaa, asitukatie tamaa. Sisi bado tuko naye kwa sana, kwa yote tunamuomba yeye aendelee juhudi.
Awali ya maji, yani kutoka kipande chetu tunapokaa, maji tunakunywa kisima, bomba hamna. Kwa hiyo tulipata shida sana kutoka hapa tunapoishi mpaka tunaenda kuchota maji sekondari ni parefu.
Kwa sasa mmepata kisima hiki kinawasaidiaje?
Kwa sasa tumepata kisima hiki kinatusaidia. Kwa kweli tunashukuru sana kwa upendo wenu.
Kwa jina naitwa Salim Malaudin Hasham, mbunge wa jimbo la Ulanga. Natambua sana changamoto ya maji katika jimbo langu. Na changamoto hizo zinatakiwa kutatuliwa na serikali, lakini hatuwezi kuiachia serikali peke yake kutatua changamoto hizo, na ndio maana tunatafuta wadau ambao wanaweza kutusaidia. Leo tumepata mgeni kutoka Swiss, Rubabu Jawad Aziz, ambaye ni shangazi yangu lakini ni mfadhili kutoka Swiss. Amekuja kwa ajili ya kutusaidia visima vifupi, lakini tunajua changamoto ya maji ni kubwa na tatizo sio kwamba hatuna maji kwenye jimbo letu, tatizo tu ni kusambaza yale maji kuwafikia wananchi wetu. Tunamshukuru sana mfadhili kutoka Swiss, anti yangu Rubabu Jawad Azizi kwa ile msaada ambaye ametupa, lakini bado tuna malengo makubwa kuhakikisha kwamba tunapata huduma kubwa zaidi ya maji. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo na mfadhili wetu, tunatafuta connection kubwa kuongea na wafadhili wengine wakubwa ili tuweze kupata miradi mikubwa zaidi ya maji ili kutatua changamoto ya maji kwenye jimbo letu la Ulanga.